Je, unahitaji huduma safi ya chakula na malazi uwapo mjini Tunduma? Nyati Village Inn na Nyati Grand Hotel ndiyo suluhisho la mahitaji yako. Ni hoteli safi na murwa kwa huduma za chakula na malazi pamoja na vinywaji vya kila aina. Ina ukumbi wenye nafasi ya kutosha kwa shughuli za harusi na mikutano. Ipo Tunduma mjini, mpakani mwa Tanzania na Zambia, mkabala na barabara kuu ya kuelekea Sumbawanga upande wa kushoto. Pia tunayo hoteli pacha ya Grand Hotel iliyopo Sogea, stendi ya Maroli mjini Tunduma. Ukiwa mjini Tunduma hauna haja ya kuhangaika kupata huduma za malazi na chakula. Tupigie kwa namba 0756712000 au kwa barua pepe adenyusufkionde@yahoo.com.
Kwaya ya Uinjilisti Safina, kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi, ushirika wa Nzovwe jijini Mbeya, imewatembelea wafungwa kisha kutoa msaada wa sukari, mafuta, sabuni, nguo na TV kwa wafungwa wa gereza la Ilembo Mbozi, mkoa wa Songwe, vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi 500,000. Rafael Silabi ni mwenyekiti wa kwaya Safina, anaeleza sababu za wao kutembelea gereza hilo na thamani ya vitu walivyotoa.
Kwa jina naitwa Rafaeli Tusiapo Silabi, ni mwenyekiti wa kwaya hii ya Uinjilisti Safina, ushirika wa Moravian Nzovwe. Tunaelekea safari ya kuja hapa Mbozi, mkoa wa Songwe. Lengo letu ni kuja kuwaona wafungwa waliofungwa magereza. Napeleka TV ya shilingi thamani yake shilingi 235,000 TV kwa ajili ya wafungwa. Tumepeleka sabuni katoni 7 na pisi 1, thamani yake ni shilingi 71,000. Tumepeleka mafuta ya kupaka dazani 8.5 kwa thamani ya shilingi 67,000. Tumepeleka sukari katoni 1 ambayo thamani yake ni shilingi 48,000. Tumepeleka dawa ya mswaki dazani 4 na pisi 2 kwa thamani ya shilingi 52,400. Tumepeleka miswaki dazani 11 na pisi 6, thamani yake ni shilingi 43,250. Tumepeleka freestyle katoni 1 kwa thamani ya shilingi 22,000. Tumepeleka sabuni ya unga 1 kwa thamani ya shilingi 1,000. Jumla ya pesa yote ambayo tumepeleka huko ni shilingi 539,650.
Rai yako kwa kwaya nyingine, kwa sababu wengine wangeweza kwenda Dar es Salaam kwenda kutalii na kwenda kufanya mambo mengine, lakini ninyi nini kilichowasukuma kwenda magereza na rai yako kwa watu wengine ni nini?
Neno la Mungu nasema tuanzie Yerusalemu kwanza, ndipo tuende Uyahudi. Sasa tumeanzia nyumbani ambao ni mkoa wa Songwe, lakini ndugu zetu wa jirani kabisa, na kwa ajili ya kwenda kufanya huduma hii. Na tunamshukuru Mungu kwamba kwa sababu tunaanza mwaka, tumeona kwamba tuonyeshe matendo mema kwa ajili ya watu wengine, lakini rai yetu kwa watu wengine, basi wafuate nyayo zetu kama tulivyofanya Safina Kwaya, ili kufanya jamii isionekane inanyanyasika kwa ujumla. Tunapotembelewa wapate neema hiyo, lakini pia si kwa ajili ya kuja magereza tu, nao wanaweza kujipanga kwenda kuona wagonjwa mahospitalini, wakaenda kuona watoto yatima. Kwa ni vitu ambavyo ni kama tunaambukizana au kukumbushana katika huduma hii. Tusiye tukabweteka kwamba injili kwenda kuimba tu huko kwa sababu ni kwaya, lakini tufanye na mambo mengine ambayo yanampendeza Mungu, ambayo ndio sadaka kamili mbele za Mwenyezi Mungu.
Kwa upande wake, Finet Sanga, mtunza hazina wa kwaya, amesema.
Sisi kama kwaya Safina tumesukuma kuja kuwaona wafungwa ambao tunaamini ni wenzetu, ambao tumeona hii namna ya kuja kuwaona wafungwa ni ibada ambayo inampendeza Mungu. Yaani ni sadaka ambayo inamgusa Mungu moja kwa moja. Na sisi kwa kuanza mwaka tumeona ni vizuri tuanze na Mungu kwa kutoa sadaka, kuwapelekea mahitaji kidogo wenzetu na kuwaona wenzetu wanaendeleaje katika hili gereza tunaloenda.
Nao viongozi na walezi wa kwaya wamesema tukio hilo limewakuza kiimani.
Kwa jina naitwa Ana Mwansasu, ni katibu wa kwaya ya Uinjilisti Safina, ushirika wa Nzovwe. Tusukuma siku ya leo katika mkoa wa Songwe, tumekuja kuwaona wafungwa gerezani.
Tusukuma kwenda kutembelea wafungwa tukifuata maneno ya Mungu matakatifu na kuitii sheria yake. Maneno yanasema, angalieni wayatima, wajane na waliofungwa. Kwa hiyo tunaenda kuangalia wafungwa wenzetu kama watumishi wa Mungu.
Mimi kwa jina naitwa Twemusigwe Mbwaga. Katika kwaya hii mimi ni mlezi wa kwaya hii ya kwaya ya Safina Uinjilisti ushirika wa Nzovwe. Kuja sababu ya kuja kuwapa msaada na kuwapa faraja Kwamba wenzetu waliko magerezani sio kwamba wamekosa, bali wengine wameonewa tu kuingia pale magerezani.
Mchungaji kiongozi wa magereza jimbo la Kusini Magharibi, Mchungaji Stefano Mkondya ameiomba jamii kuwasaidia wafungwa katika magereza mbalimbali. Mkondya ametaja baadhi ya mahitaji ya wafungwa.
Kwa jina naitwa Mchungaji Stefano Ngondya, mchungaji wa magereza na hospitali kutoka jimbo la Kusini Magharibi, Mbeya. Na ndugu zetu watumishi wa Mungu walioko gerezani wafungwa wananiita Mchungaji Yohana Mbatizaji, mwenda poli kwa poli, Mlanzige na asali, mfungwa wa kifungo cha nje kwa huduma ya Kristo au jembe la Yesu lisilojali mazingira au mbegu iliyotengwa na Mungu kwa ajili ya huduma ya Injili magerezani. Nilipewa jina hilo baada ya kukutana na mfungwa mmoja ambaye nilimshuhudia habari za Yesu, lakini alionyesha kuwa na moyo mgumu. Lakini siku moja nilikuja kukutana na chatu. Nilipokutana na chatu anavuka barabara, akapita chatu nikavuka, na baada ya kurudi, niliporudi na kuendelea kumshuhudia kwamba nimekutana na chatu, ndipo yule mfungwa akasema, huduma yako inafanana na Yohana Mbatizaji. Akaanza kuniita toka siku hiyo kwamba Mchungaji Yohana Mbatizaji, mwenda poli kwa poli, Mlanzige na asali, mfungwa wa kifungo cha nje kwa huduma ya Kristo au jembe la Yesu lisilojali mazingira au mbegu iliyotengwa na Mungu kwa ajili ya huduma ya Injili. Leo hii tumetembelea gereza la Vwawa na tukishirikiana na kwaya ya kanisa la Moravian ushirika wa Nzovwe, kwaya ya uinjilisti ya Safina. Na ninamshukuru Mungu, kwaya hii imejitolea kutoa TV na vitu mbalimbali kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya gerezani, lakini hasa kwa TV ni ombi maalum ambalo lilikuwa limeombwa na gereza la wanawake kwa kutamani kupata habari mbalimbali za kiulimwengu. Lakini TV hiyo imekwisha tolewa, uwezo wa kwaya umenunua skrini. Ni ombi kwenu Watanzania wote na raia wote wa Mbeya kwamba tunaomba deki na kingamuzi kwa ili angalau wafungwa wanapotazama waweze kuangalia mikanda ya semina mbalimbali za neno la Mungu na hata kingamuzi kwa ajili ya kupata habari mbalimbali za kiulimwengu.
Hii ni safari ya kwanza kwa kwaya Safina kutembelea magereza na kwamba safari hii imechochea nguvu za wao kuwaona watu wenye uhitaji wakiwemo wafungwa. Kutoka hapa Vwawa, gereza la Ilembo, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.